Moja kati ya stori ambayo ina trendi kwa sasa hivi nchini Tanzania ni kuhusiana na ushindi wa Tundu Lissu ambaye amekuwa mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania kwa maana ya Chadema, baada ya kumpiga chini au kumgaragaza aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho, namzungumzia Freeman Mbowe. Amepokea salamu nyingi sana za pongezi na watu kumpa ushauri au wengine kumpa eko au kumpa tano za yeye kuwa kiongozi mpya wa chama hicho. Na hapa na nukuu ujumbe ambao ameuandika Roma Mkatoliki akionyesha upendo wake kwa mwenyekiti wa zamani, namzungumzia Freeman Mbowe, baada ya kushindwa sasa katika huo uchaguzi wa kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema. Nikinukuu kile ambacho amekiandika Roma kwenye mtandao wake wa Twitter au X kwa sasa hivi, anasema "Thank you for your service Mr. Chairman. Asante kwa huduma yako mwenyekiti. You are the goat and icon in this game. We love you Freeman. Endelea kuishi mzee wangu. Siku chache kabla sijaachia mua wangu wanipe maua yangu, Freeman Mbowe alitutembelea nyumbani, tukachoma nyama na kufurahi pamoja. Nikamsikilizisha ngoma na akabariki, akapenda sanaa yangu na kile ambacho nimekideliver. Shout out ziende kwa Tundu Lissu, gusa achia twende kwao sasa, tuondoke baba." Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameuandika Roma kuhusiana na matokeo ambayo yamepatikana kwenye chama cha Chadema na Lissu kuwa kiongozi mpya kwenye nafasi ya mwenyekiti, alafu Mbowe amepigwa chini. Komenti yako ni ipi kuhusiana na nafasi hiyo mpya ya Tundu Lissu? Achia komenti yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa Radio. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter au X, zote tunapatikana kama East Africa Radio au East Africa TV.